Aina tano ya wanaume ambao hautakiwi kuwa nao katika mahusiano kama unategemea kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba kwa nyakati ya sasa au kwa dunia ya sasa ni ngumu sana mwanamke kumpata mwanaume akafunga naye ndoa, yani akaingia katika mahusiano akafunga naye ndoa. Sasa wakati unategemea kwamba ipo siku utaingia katika ndoa, kuna wanaume ambao hautakiwi kabisa au kuna aina ya wanaume ambao hautakiwi kabisa kuwa nao katika mahusiano, kwa sababu kwa dunia sasa au kwa tamaduni za Kiafrika mwanaume huwa sio kwamba yeye anaoa, hapana, ni kwamba familia ya mwanaume ndio inaoa na pia ndio inatoa maamuzi. Hata kama mwanaume atakupenda vipi, endapo kama familia italeta mgomo, huwa ni hiyo ndoa ina changamoto sana. Kwa hiyo kuna aina fulani ya wanaume ambao wewe mwanamke kama unahitaji kuingia katika ndoa au kama unategemea siku moja utafunga ndoa, kuna aina ya wanaume ambao hautakiwi katu katu kuwa nao katika mahusiano, kwa sababu ni rahisi usiweze kumpata mwanaume ambaye atafunga ndoa na wewe. Na ndio maana kwa dunia sasa au kwa nyakati za sasa wanawake wengi hawaolewi kwa sababu ya kuwa na mahusiano fulani ya wanaume fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unategemea kuingia katika ndoa, epuka kuwa na mahusiano na aina hii tano ya wanaume. Aina ya kwanza, wanaume au mwanaume ambaye ana magenge ya uhalifu au ana magenge ambayo yana tabia mbovu. Ni muhimu sana kujua kwamba epuka sana kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ana magenge au ana makundi ya watu ambao wana tabia chafu chafu, yaani mfano ni wezi, mfano ni wavuta bangi. Hii ni mojawapo ya makundi ambayo hautakiwi kuwa nao katika mahusiano kama unategemea siku moja utaingia katika ndoa. Na pia aina ya pili, wanaume ambao tunawaita walamba midomo. Hakuna mwanamke ambaye alishawahi kutoka na mwanaume ambaye ni mlamba midomo akadumu katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama unategemea kwamba siku moja unahitaji kuingia katika ndoa sahihi, epuka kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ni mlamba midomo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Na pia aina ya tatu ya wanaume ambao hutakiwi kutoka nao, wanaume ambao wananyoa viduku. Wananyoa viduku, mara wametoboa eleni, au ni mojawapo ya wanaume ambao hautakiwi kuwa nao katika mahusiano kama unategemea siku moja utaingia katika ndoa. Na pia aina ya nne ni wasanii wa Bongo Flava. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unategemea siku moja utaingia katika ndoa, ni muhimu sana kuepuka kwamba epuka sana kuingia katika mahusiano na msanii wa Bongo Flava. Asilimia kubwa ya wanawake ambao huwa wametoka na wasanii wa Bongo Flava kwa kawaida huwa ni ngumu sana kudumu katika ndoa, na kulingana na mfumo wa aina hiyo ya maisha huwa wengi wao huwa wanajikuta ni masingo mama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuingia katika mahusiano sahihi, kuingia yani kama unahitaji au kama unategemea kuingia katika ndoa, epuka kutoka na msanii wa Bongo Flava. Na pia aina nyingine ya mwanaume wa mwisho, mwanaume ambaye ana skendo chafu chafu. Yani kama yani mwanaume ambaye ana skendo chafu chafu, mara anunua malaya, mara ana skendo za kutoka na wasanii ambao au na wanawake ambao hawajiheshimu. Au huyu ni mojawapo ya mwanaume ambaye hautakiwi kuwa naye katika mahusiano kama unategemea siku moja utaingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba kuna aina tano ya wanaume ambao nimeweza kuzitaja au kuwataja ya kwamba hautakiwi kuwa nao katika mahusiano kama unategemea siku moja utaingia katika ndoa. Na pia nikumbushe, kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zitakusaidia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kumnyandua mwenza wako, ni cheki WhatsApp, utalipia shilingi 10,000 na nitakutumia hizi video. Lengo lako kubwa ni watu waweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 na utajifunza kiundani zaidi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.